Kwingineko, aliyekuwa gavana wa kaunti ya Wajir Mohamed Abdi ameapa kusalia ofisini hadi pale kesi yake itakapoamuliwa, akidai kwamba kung'atuliwa kwake ofisini ni njama ya kisiasa ya wapinzani wake. Wakati huo, viongozi kadhaa kutoka kaunti hiyo walijitokeza leo na kuapa kumuunga mkono gavana mpya Ali Mukhtar ambaye aliapishwa punde baada ya bosi wake kuondolewa na Seneti. Vincent Oduor anatupa jicho mvutano huo ulioiacha Wajir sasa na magavana wawili.
Mgogoro kuhusiana na uongozi wa kaunti ya Wajir unaendelea kutokota. Uongozi wa Wajir, wakiwemo wabunge kutoka maeneo bunge sita ya kaunti hiyo, walijitokeza leo na kushikilia kuwa wanamuunga mkono naibu gavana Ali Mukhtar aliyeapishwa kuwa gavana mpya.
As the political leaders, we are 100% united behind the new governor. Any other side shows will have to wait its own time.
Uongozi wa aliyekuwa gavana Mohamed Abdi umekashifiwa kwa kuchangia ukosefu wa huduma muhimu kutoka kwa serikali ya kaunti kwa wenyeji. Haya yanawadia baada ya mahakama kuu kuwasilisha kesi ya kupinga kung'atuliwa kwa Abdi kwa jaji mkuu kubuni jopo la majaji watatu kuisikiliza.
Until then, Wajir has a governor. There is no vacuum, and we are more than ready to work for the people of Wajir.
Whatever outcome, we'll abide by.
Lakini aliyekuwa gavana Abdi ameshikilia kuwa bado yeye ndiye gavana na kuwa kung'atuliwa kwake ni njama ya kisiasa iliyokiuka agizo la mahakama lililozuia shughuli ya kumbandua.
This proves that my purported removal was well engineered from the beginning so as to influence the 2022 political matrix of Wajir County. This is yet another phase of the greater witch hunt.
Mine is not to do politics. We appeal to him to come on board as a citizen of the county and help us, if anything, to deliver to the people of Wajir.
My deputy governor, I know you as a humble person who has never shown any ill intentions all along. I reaffirm our relationship will remain the same as we continue to serve the greater people of Wajir as mandated under the law.
Wiki iliyopita baraza la magavana lilimuunga mkono Abdi na kushikilia kuwa vigezo vya kuwabandua magavana ofisini vimeshushwa mno, kiwango cha kuwapa maadui wao wa kisiasa silaha rahisi ya kuwamaliza kisiasa. Vincent Oduor, NTV.